Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi chako cha Ijue Funga ya Ramadhani, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chako hiki, ambapo sasa hivi tunaingia katika hadithi ya tano inayopatikana katika kitabu cha Umdatul-Ahkaam, mlango wa funga. Alhadithu alkhamisu, hadithi ya tano. Alhadithu alkhamisu, hadithi ya tano. An Aisha wa Ummi Salama radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi thumma yaghtasilu wa yasum. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. An Aisha, kutoka kwa Aisha, wa Ummi Salama, na Ummi Salama radhiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa ikimkuta yeye alfajiri. Kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa ikimkuta yeye alfajiri, wa huwa junubun, hali ya kuwa ana janaba, min ahlihi, kutokana na mke wake. Yani janaba hilo amelipata kutokana na njia ya kufanya tendo la ndoa na mke wake. Thumma yaghtasilu, kisha anakoga, wayasum, na anafunga. Rawahu al-Bukhari wa Muslimu, amepokea Bukhari na Imamu Muslim. Ndugu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, usikose sehemu unayofuata kwa ajili ya ufafanuzi wa hadithi hii. Kufikia hapa nasema wallahu a'lam.